Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo ni mengi na ni mazuri kweli kweli. Tunamshukuru Allah kwa kuweza kufika salama na kudiriki vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka tulipofikia sasa. Si jambo dogo, jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida, tunaye Daktari Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na ukimwona tu bila shaka unabaini kwamba lipo jambo kubwa na adhimu mno ambalo bila shaka linakujia kwa lengo la kupata faida mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida yetu, tunapokuwa na jambo zuri na lenye tija na manufaa kwa jamii, hatukai nalo na kufikishia wewe pamoja na ndugu zako na jamaa zako pamoja na familia yako, ili tujitathmini kwa pamoja, mimi pamoja nawe, ili tuone wapi tunapoelekea au tulikwama wapi na nini tufanye biidhnillah, ili kheri ziweze kupatikana. Kama ilivyo kawaida, muda huu nitaungana naye kupelekea salamu na kisha tutakwenda kujua leo jambo adhimu sana. Usiondoke, baki hapa ili ukajue lile jambo kubwa na adhimu ambalo liko mbele yetu. Sasa ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia leo ni siku ya sita katika mwezi wa Ramadhan, insha Allah, na mwezi 15 tutakuwa na dua mustajaba kwa ajili ya kumwomba Allah afanye wepesi katika masala ya riziki. Hivyo ndugu zangu, wafanye haraka kuwa miongoni mwa wale watakaoshiriki katika dua hii bora kabisa
biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kumbuka leo ni mwezi sita, kwa maana Ramadhani ya sita, ambayo bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo mwezi 15 itafanyika dua adhimu sana kabisa, dua ambayo ni mustajaba. Je, inakutaka wewe ambaye unatufuatilia, familia ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali pamoja na jamaa zetu ambao mkisikia kheri basi nyie hambaki nyuma, basi fursa ni ya kipekee sana. Wasiliana nasi muda huu ili uweze kupata taratibu ni namna gani unaweza kushiriki katika dua hii bora kabisa, dua ya mwezi 15, dua mustajaba. Hii ni ya kipekee sana na ni kwa ajili yako wewe ambaye ni mdau wetu, ndugu yetu, jamaa yetu, kadhalika wewe familia yetu, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana kama kawaida. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, Leo nimekuja kivingine kidogo.
Yallah.
Na kivingine huku ni kutaka kufahamu mbivu na mbichi, mambo namna gani yalivyo. Swali langu kwako leo, tuna kitu kinachoitwa mzimu au mizimu. Hawa mizimu ni nini? Na jambo la pili, baada ya kujua huu mzimu ni nini, tunasikia kwamba jamii nyingi sana zinakumbwa na sakata nzima litokanalo na mizimu katika hali na nyanja tofauti tofauti. Mimi binafsi sijawahi kushuhudia, lakini nasikia sana. Je, swali langu kwako, mizimu hawa wapo na wanafanya matendo haya au ni stori tu za vijiweni ambazo tunazipata nasi tunaondoka nazo?
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Bila shaka hili swali ni gumu kidogo, Lakini lazima lipatiwe majibu yake ili ufumbuzi uweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Naam.
Tunaposema mzimu ni nini, maanake tunataka definition ya mzimu. Tunapoongelea mzimu kwa mujibu wa watu wa taaluma, wao wanasema shabhul arwahi al-amwati. Wao wanasema hii ni mfanano wa roho za watu waliokufa zamani katika hali za namna hiyo. Yani huwa ni kunafanana na roho za watu waliokufa. Huu ndio unaitwa mzimu ambao unaweza kutawala katika ukoo fulani. Na wakati unapotawala katika ule ukoo fulani, Huwa una madhara mazito sana ambayo unasababisha. Hizi sio asatirul awwalin, sio porojo, ni habari za kweli kabisa. Mizimu ipo na ina madhara makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Wengi hujikuta wanaingia katika matatizo mazito mazito. Kuna watu wao walikuwa ni matajiri sana, lakini ilipoingia mizimu katikati, sasa hivi hawajulikani ni mafakiri au ni maskini. Yaani wapo katika hali mbaya mno kiasi ambacho mpaka wao wenyewe ukiwauliza mmefikia hatua hii kwa namna gani, wallahi hawawezi kukuambia nini kilichowafikisha katika hatua hizo ambazo wao walipo sasa hivi. Lakini kadhalika kuna watu familia zao zilikuwa nzuri sana, lakini kwa kuingia mizimu hapa katikati imeharibu familia zote, zimekuwa za ajabu ajabu, hata hazieleweki ni familia za wastaarabu, ni familia za watu wa maana, yani hazijulikani katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kuna watu walikuwa ni wafanyabiashara wazuri sana, tena wakubwa sana na wanaotajika, ilipoingia mizimu katikati imeharibu kila kitu, kimevurugika. Lakini kadhalika kuna watu wao walikuwa ni wanasiasa wakubwa kabisa, wanaotambulika, wanatajika sana na wanaotarajia kuwa ni watu wakubwa sana. Palipoingia mizimu katikati, shughuli imeishia hapo, mambo yamekwisha. Kwa hiyo mizimu ni vitu ambavyo vipo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, na ni vitu ambavyo wanaita shabhul arwahi au shabhu arwahi almayita, kwa maana ni mifano ya roho za watu waliokufa, ambapo huja na huwavaa baadhi ya wanaukoo katika hali ya namna hiyo, na hivyo kuanza kuleta athari katika hali ya aina moja au nyingine. Tena wakati mwingine al-akh Sheikh Hussein bin Diwani, sio lazima ile mizimu ipande vichwani. Hapana. Wakati mwingine inakuja inashika tu katika zile sehemu za kazi. Kisha kaa hapo katika sehemu ya kazi, basi habari inaharibika. Au inakuja inakaa katika sehemu ya kizazi, basi ujue hatari iko hapo. Au inakuja inakaa katika sehemu ya jengo la mtu, jua hatari iko hapo. Kwa kila unachokifanya wewe kinaishia haba manthura, ni sawa na vumbi tu inayotimka ambayo haina faida yoyote, bali inaleta madhara katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ndio definition au tafsiri sahihi kabisa ya mzimu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa tafsiri hiyo kila ukoo una mzimu wake?
Al-akhi. Naam. Naam. Koo nyingi sana, sisemi kila, bali nasema koo nyingi sana zina mizimu. Na ifahamike ya kwamba mizimu ni vitu ambavyo havikubaliki kwa mujibu wa sharia ya dini tukufu ya Kiislamu, havikubaliki. Lakini kutokuwa havikubaliki haina maana havipo, vipo na vinaleta madhara, na ndio maana Uislamu ukavipiga vita kwa sababu vina madhara makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu, na hufanywa kama miungu inayoabudiwa katika hali za namna hiyo. Kimaarifa, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema tustaabadu al-arwahu allati yatasawwaru annaha alaman akhara.
Yallah.
Bila shaka watu baadhi ya koo na baadhi ya makabila huwa wanaabudia hiyo mizimu, na wakiabudia hiyo mizimu ambayo imewatengenezea taswira ya kwamba mizimu hiyo imetoka katika ulimwengu mwingine kabisa katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo watu wanaiabudia ile mizimu, utakuta wanafanya matendo mengi sana yakionyesha hii ni ibada ya mizimu. Vile ambavyo mizimu inavyotaka wao ndivyo wanavyofanya katika hali za namna hiyo. Lakini ikiwa kama katika hali ya namna hiyo, kama anna al-alihata laysat bidaruratin ruhiyya, yani kama jinsi ambavyo inavyotambulika ya kwamba miungu haijaja kibahati mbaya, ni watu wanatengeneza taratibu zao. Baada ya kutengeneza taratibu zao, wanakuwa nazo taratibu hizo, na taratibu zile ima zinaweza zikaleta madhara katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini yumkinu itibara bishayatini aidan jasadia, kwa hali ya namna hiyo huwa wanaitwa ashayatinu Jasadia, kwa maana mizimu, mashetani waliovaa miili ya wanaukoo fulani katika hali ya namna moja au nyingine. Unaona ilivyokuwa hatari. Katika lugha nyingine ukimzungumza mzimu, maana yake unazungumza mashetani waliojivisha mwili katika ukoo fulani katika hali ya aina moja au nyingine. Na hii kitu ni hatari sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hatari mno iwapo itakuwa imewavaa wanaukoo au hii mizimu imekamata katika sehemu ya kazi ya mwana ukoo. Subhanallah, huwa ni mbaya sana. Na kuiondosha inahitaji step ya hali ya juu na inahitaji maarifa ya hali ya juu na utulivu wa kiakili na maarifa, lakini kadhalika inahitaji umakini sana wa kuliendea suala lenyewe, kwa sababu step moja ukiikosea madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi katika hali ya aina moja au nyingine. Mizimu ni viumbe hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Katika hali ya namna hiyo, kama masi al-addima, lakini mizimu katika namna ilivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huwa kanuni yake ni kunyonya damu za wana ukoo huo ambao mzimu upo katika mazingira kama haya, yani kunyonya damu za wana ukoo.
Yalla yalla, Allahu akbar. Ukoo.
Kivipi kunyonya damu za wana ukoo? Kanuni ya mizimu ni shetani, na kwa kuwa ni shetani anakuwa sharira, kwa maana ana shari nyingi sana kwa wale wanaukoo katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam, naam,
Sasa basi, na yeye huyu anakuwa na maelekezo yake kwa wale wana ukoo, na si lazima huyu mwana ukoo awe alikuwepo wakati wa maelekezo hayo. Hapana, inawezekana walikuwa na makubaliano baina ya babu wa babu wa babu wa babu wa huko, kwa ndio alikuwa na makubaliano na huyo sheitani ambaye kwa sasa anaitwa mzimu.
naam.
Sasa katika hali ya namna hiyo, hata inawezekana kizazi chako wewe uliye sasa hujui kabisa kama kuna mikataba iliyofungwa baina ya mababu kwa mababu ambao waliopita huko katika hali za namna hiyo. Lakini inawezekana haya madhara yakakudhuru wewe leo katika hali ambapo wametokea kwa mababu kabisa huko katika hali za namna moja au nyingine, zaidi ya 6 hata 10 waliotangulia huko, lakini madhara yanakuja kutokea kwako hii leo katika hali ya namna moja au nyingine.
Yani kuna mababu hata zaidi ya 6 waliotangulia. Kwa mantiki hiyo, Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, maana unamaanisha kwamba tuna yani hawa mizimu hawa wanakwenda wanarithi kizazi kwa kizazi
Sahihi kabisa, yani ndivyo ilivyo, wanakwenda wanarithi kizazi juu ya kizazi.
kizazi.
Kwa hiyo wapo watu ambao wanajikuta katika matatizo mazito sana, lakini matatizo yao hayasababishi labda na wanadamu wenzao, hapana, yanasababishwa na hivi vitu vya jadi ambao tunaita mizimu, ambayo inawezekana ye mwenyewe hajui hapo alipo kama kinachomdhuru ni hilo tatizo katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar.
Ndio utajikuta unapambana, mapambano yako yanaishia ukingoni. Utajikuta ni mtu ambaye una sababu zote za wewe kuwa katika hali bora, lakini haiwi katika kumbe kuna kizuizi kimekaa hapa kina kuzuia katika masala ya hali za namna hiyo, na unapata mandoto ya ovyo ovyo ambayo yana ishara kwamba mababu na mababu na nini mfano wa hayo. Hii ni hatari sana. Lau kama mtu atajiona katika hali za namna hii, tunaweza tukamwelekeza njia sahihi sana za namna ya kutegua matego haya ya mizimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, wakati hawa ni wanyonya damu, lakini kadhalika katika hali za namna hii kuna baadhi ya wanaukoo wanaweza kupoteza maisha katika mazingira yanayotatanisha. Unaweza kuona mtu kichwa kichwa safari kaondoka, lakini kumbe ndio nani? Mzimu sasa ananyonya damu za watu katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika inawezekana watu wakawa ajali haziishi katika ukoo huo, lakini ikawa ni watu ambao maradhi hayaishi katika ukoo, kumbe kuna nani huyu shetani ambaye anaitwa mzimu, anafanya shughuli za hali ya namna hiyo. Alladhina yusafuna ahyanan biruusin bashariyati laha ahshaan muhallaqa, ambao bila shaka tunasema ndio wale ambao wanaosifika nyakati zozote kwamba hao ndio wanaoendesha familia katika hali ya aina moja au nyingine. Yaani ndio utasikia huku kuna jadi, kuna ukoo wetu, kuna kadha, kuna vitu vya hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana katika swala zima la mizimu. Wallati Na hii ni ile ambayo tanbaithu min alqabri lailan limuhajamati lahsha, yani inasemekana mzimu namna ulivyo huwa unatoka kama kimvuli katika makaburi, hasa nyakati za usiku, kinapaa kama kimvuli kile, alafu kinakuja kuwashambulia alahya, wale walio hai katika ukoo huo, katika hali ya namna moja au nyingine. Maana yake kama babu wa mababu au bibi wa mabibi alizikwa katika maeneo fulani. Sasa hawa mashetani wanajifananisha na namna alivyokuwa bibi huyo, kisha linatoka kuja kama kimvuli tena kama bibi huyo, alafu linakuja lile shetani au mzimu huo unaanza kuwashambulia watu walio hai, ambapo wana wa ukoo sasa wanaanza kujikuta wanaingia katika madhara. Ulikuwa mfanyabiashara una drop vibaya mno, ulikuwa tajiri unafilisika vibaya mno, ulikuwa na mahusiano mazuri yanavurugika, ulikuwa ni mtu ambaye watoto wako ni watu safi, yani wote mnaanza kuona tafrani, mambo yanaanza kuvurugika katika hali za namna hiyo. Na hii imewasibu sana watu wa Arabuni. Arabuni takriban asilimia 90 kama sio 95, wengi wanaovurugwa wanavurugwa na habari za mizimu. Hii ni hatari sana, lakini ukija kwetu Afrika ndo balaa kabisa. Hii ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Hii inakuwa ni kama kimvuli kinachotoka makaburini, lakini kina ni haswa nyakati za usiku na kinatembea kuja kuwadhuru walio hai katika hali ya aina moja. Yaani kikisha kukupitia tu hicho kimvuli, basi kuanzia hapo mambo yanaanza kuvurugika, mambo yanaanza kuharibika, afya inaanza kupotea, kueleweka unakuwa ueleweki tena, unakuwa ni mtu wa hali ya ajabu ajabu mpaka ufanye anachotaka mzimu, jambo ambalo kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu haifai, kwa sababu hiyo ni ibada ya mizimu katika hali ya namna moja au nyingine. Sasa kwa yule ambaye tayari ameshaingia katika mashaka haya, afanye nini? Hapa ndo panahitaji umakini wa hali ya juu, panahitaji taaluma ya kutosha, lakini kadhalika panahitaji umahiri wa hali ya juu kuweza kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kama hilo halitoshi, wayuqal, na kuna kila nyingine inasema anna ma yusamma shabhun, ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaitwa shabhu. Hii shabhu maana yake ni mfano wa kujiani, yule mzimu anajifananisha na namna alivyo bibi au namna alivyo babu au namna alivyo mkuu wa ukoo huo katika hali ya aina moja au nyingine, la ambao tayari hawa walishakufa zamani.
Kama zamani walivyokuwa na walivyokuwa na watemi wa ukoo, yani wale jamaa, maana tunasema wenyewe wanapeana ule unini ule uchifu, machifu katika koo fulani, bwana ukoo fulani chifu wao ni huyu.
Naam, sahihi kabisa. Uchina, aiwa,
Kwa hivyo kama koo fulani inakuwa na machifu, maana yule chifu yule aliyokufa miaka mingi iliyopita, maana ndio huyu shetani anavaa cheo cha ule uchifu.
Sahihi, naam, chifu, sahihi kabisa. Tena anakuwa ana sauti ile ile kama ya yule chifu namna alivyo, kama ni bibi au babu anakuwa sauti ni ile ile, lakini kadhalika na zile pozi zake alizokuwa akizifanya babu au bibi ndio zinakuwa zile zile, lakini kadhalika na matendo ambayo alikuwa akiyafanya babu au bibi yanakuwa yale yale.
Allahu Akbar.
Hizi zinaitwa shabhu, kwa maana ni kujifananisha na namna alivyokuwa yule aliyekufa kwa namna zake katika hali ya aina moja au nyingine. Mzimu ni kitu hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Kama ukoo wenu umetawaliwa na mizimu, ndugu yangu, fanya haraka, tafuta mbinu zilizo madhubuti ya kuondosha haya madhara, kwa sababu ni hatari sana sana sana, na sio ya kuyakurupukia. Hapa naomba ieleweke, Sheikh Hussein bin Diwan, Masala ya mizimu sio ya kukurupuka.
Yalla.
Haya yanahitaji taaluma ya kutosha haswa, na kama ukiwa hujajipanga kulifanya hilo, usikurupuke, litaleta madhara makubwa zaidi kuliko yalivyo sasa katika hali ya aina moja au nyingine. Zipo step za kukanyaga ili uweze kutegua hiyo mitego bila kuwa na madhara kwako, bila kuwa na madhara katika familia au ukoo wako katika hali ya aina moja au nyingine. Mmoja katika wasomi anaitwa Hantasman.
Naam.
Huyu anapatikana min shibhi jazirati Malai, katika Kisiwa cha kinachoitwa Malai. Yeye huyu inasemekana huwa rajulun yatajawalu fi samai maa kilabihi. Huyu bwana aliwahi kufa muda mrefu sana, alikufa kwa ajali. Baada ya kuwa amekufa kwa ajali, ndani ya chombo chake cha usafiri alikuwa na mbwa wake. Kwa hiyo walikufa wote wawili, yeye na yule mbwa wake, kutokana na ajali ambayo alikuwa ameipata. Lakini cha ajabu sasa, watu walikuwa wanamuona antajawal, yani anatembea angani akiwa yeye pamoja na yule mbwa wake, wakati wanajua kabisa huyu mtu alishakufa na akazikwa. Cha hatari zaidi kilichokuwa kinachotokea, wayabathu abathan man lam yatamakkan min aluthuri alayhi ala al-ard. Hatari iliyokuwepo ikawa huyu sasa, namna anavyoonekana akija kwa mfano akafika usawa wako wewe namna ulipo, anakuja moja kwa moja vap, alafu anamvaa huyu mwanadamu. Akishamvaa huyu mwanadamu, kinachotokea huyu mwanadamu anaanza kubweka kama mbwa. Kisha baada ya hapo anaanza kutoa sauti mfano za yule bwana mkubwa, yani sauti zake ni jinsi alivyokuwa anaongea, namna alivyokuwa anafanya vitu vya namna hiyo. Hii ilikuwa inapelekea watu wakishamuona mtu katika mandhari haya wanamkimbia yule mtu, wanaanza kudisapia, wanamkimbia, anabaki peke yake, na atakaa katika hali hii ila an yamuta, mpaka anakufa huyu mtu katika mazingira kama haya. Huu ndio mzimu ambao ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini washayatinu yatahammal masuliyatin shariratin muhaddada, lakini na hawa ambao bila shaka wanaoitwa mizimu ndio ambao mara kadhaa wanakuwa na shari nyingi sana. Shari zao ni wewe ufate utaratibu wao, usipofata utaratibu wao lazima uharibikiwe. Ndio wako hivyo katika mazingira kama haya, na wakati mwingine hata ukifata ule utaratibu wao bado utaharibikiwa tu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo haya majambo kanuni yake iliyo sahihi ni kuyaondoshea mbali ili mambo yaweze kuwa sawa sawa. Na kuondosha mzimu katika ukoo sio jambo la kukurupuka, wala sio jambo la lele mama. Panahitaji kuwa makini sana, panahitaji zile step. Jambo la kwanza ni kupata historia ya ukoo husika, alafu kisha baada ya hapo ndipo utajua zile step za kukanyaga, unakanyaga wapi ili kutegua tegua yale mabomu yaliyotegwa ili umalize mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawa wana shari sana. Miongoni mwa shari zao alharbu, husababisha mapambano baina ya wanaukoo wao kwa wao. Utaona wanaukoo wanakuwa na mizozo mingi sana, matatizo mengi sana, walmajaa, na hata kutengeneza njaa katika wana wa ukoo, ambapo watu walikuwa ni ukoo wa matajiri unabadilika kuwa ukoo wa mafakiri. Unaelewa vizuri hapo? Lakini kadhalika kutengeneza njaa kali, walmarad, na kutengeneza kuwa ni ukoo wa watu wenye maradhi. Na ukienda huku na kule utaambiwa jadi ya kwenu hiyo, mizimu ya kwenu. Sasa nini maana ya mizimu ya kwenu? Tayari imeshashika pale mahala husika. Kinachotakiwa ni zile step za kutegua haya mambo, wanaukoo wabaki salama, nawe ubaki salama, yako yaweze kuendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dondoo ya kipindi chetu, Ijue Mizimu na madhara yake, lakini kadhalika na vipi unaweza kujikwamua katika janga zito hili la mizimu ambayo ni hatari katika afya na maisha ya binadamu. Inshallah episode inayokuja naamini ndio itakuwa tamu na imeshiba vizuri biidhnillah. Chukua juhudi za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mizimu ni hatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umemsikiliza vizuri kabisa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali ameieleza kwa hali na ufasaha wa hali ya juu mno. Kumbe mzimu ni roho za watu waliokufa huko zamani. Maana yake sasa hizi roho ambazo zilizokufa ndio zinakuja kuleta madhara makubwa haswa katika ukoo au familia fulani fulani. Maana yake si kila familia inaweza kukumbwa na janga la mizimu, lakini ikiwa umekumbwa ndugu yangu na janga la mizimu, ni janga ambalo halihitaji masihara au utoto katika uliendeaji wake. Maanake ukilianza jitahidi sana kuliendea mwanzo mpaka mwisho, na mfanyaji hafanyi ikiwa hutokuwa na uhakika wa kulimaliza jambo lenyewe. Maanake lilivyo mizimu ni viumbe wa hovyo, hawajawahi kupatikana, kwa sababu kwanza wana nguvu ya ajabu. Jambo la pili, wanaleta madhara mazito kabisa katika familia na afya ya huyu mfanyaji au mfanyiwa, anaweza kupata madhara zaidi ya vile alivyo awali. Sasa unaona kwamba namna ambavyo hivi mizimu ilivyo ni hatari sana ndugu yangu.
Wewe ambaye unatufuatilia sasa, tambua kabisa kwamba hichi kipindi cha Ijue Mizimu, hatari zake pamoja na namna gani unaweza kutegua zile steps za hii mizimu ili familia, mambo yako yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Unaweza ukawa unaharibikiwa, biashara zako zinaporomoka bila kuelewa chanzo cha kuporomoka huko ni nini. Huenda mizimu imekamata mahala hapo. Unaweza ukawa unaumwa maradhi yasiyopona, maradhi yasiyoisha, miaka na miaka unazunguka nayo tu, kumbe mizimu imekamata mahala hapo katika masala mazima ya afya. Lakini pia ndugu yangu, mizimu ikishika katika mahala ya riski, basi ndugu yangu wewe utaripoti kila siku hasara, utaripoti kila siku hali kuwa duni siku hadi siku. Maana yake mizimu ni kiumbe hatari sana katika maisha yako. Usimruhusu atawale katika maisha yako, sababu ni hatari mno. Ndugu yangu, unapoona viashiria vyote vinavyokuonyesha kwamba wewe tayari umekumbwa na mizimu, mizimu ni hatari, chukua hatua za maksudi kabisa kuhakikisha unamuondosha huyu mzimu au hii mizimu ili ubaki salama katika afya yako, familia yako pamoja na koo yenu mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana nini? Wewe unapojiona dalili hizi ambazo kwa uchache Sheikh amezisema, bila shaka wasiliana naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kwa WhatsApp number. Unaweza kumpigia kwa WhatsApp number ukazungumza naye akakusikiliza, akushauri na akakupa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kutuma message au ujumbe au voice kwa WhatsApp number hiyo, akaweza kusikiliza, akakushauri na akakupa njia nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Jambo lingine ni kwamba unaweza ukapiga simu ya moja kwa moja hii kwa kawaida, ukapiga ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Bila kusahau soma pia meseji ya kawaida, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Kumbuka hichi ni kipindi maalum kwako kinachosema Ijue Mizimu, hatari zake na vipi tunaweza tukajinusuru na kujikwamua kunako masala mazima haya ya mizimu. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho kitakuwa ni maridhawa na ni kizuri mno. Tutaenda kutazama pia viashiria. Je, vipi tunaweza tukabaini je tumekumbwa na masala mazima ya mizimu katika familia zetu, katika mambo yetu, katika shughuli zetu, katika kila jambo letu, mambo yetu katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena hapa kwa kipindi chetu kijacho biidhnillah, kheri nyingi zitapatikana. Endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uendelee kuvuna katika yale yaliyokuwa mazuri na bora. Mwalike mwenzio naye awe miongoni mwa familia bora kabisa, familia ya Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.